Machaguo mawili na kuona kwenye siasa zako hizo mambo yanakwenda. Ukisema leo unakuja, kesho nakupa uwaziri wa fedha. Lakini kwa navyoiona nchi, sisi hatutakuwa madarakani muda mrefu sana, na wewe bado kijana mdogo. Ukiniambia nikushauri, nitakushauri tafuta jukwaa lingine, lakini sio la chama tawala. Na katika hicho kikao nilikuwa na mmoja wa marafiki zangu wakubwa sana ambaye alikuwa chama tawala pia, marehemu Deo Haule Filikunjombe, na yeye pia alikuwa na msimamo huo huo, akasema huku no, tafuta sehemu nyingine. Tulikuwa tuna majadiliano na kina Bimani, na mtakumbuka kulikuwa kuna mkutano ambao CUF walifanya mwaka 2014, Kamwaga tulikwenda wote Mtwara, na watu wengi wakaamini kwamba ndio naenda kutangaza, lakini hatimaye ikaonekana, na hili alinieleza mtu mmoja, yuko sikutamtaja, lakini sasa hivi kwa sababu ni mtumishi wa umma siwezi kumtaja, ni shemeji yangu, na yeye akaniambia, akanikumbusha literature ya kidato cha tatu mwaka wakati nasoma, wakati tunasoma, wengi tuliosoma literature mnakumbuka vitabu vya Ngugi, A Grain of Wheat. Akanambia ili mbegu ya ngano imee lazima ife kwanza. Kwa hiyo wewe ukitaka kwenda chama kingine chochote haufi, kwa hiyo hutamea. Nendeni mkaanzishe jukwaa jipya kabisa, na huwezi jua huko mbele litakuwa na msaada gani kwa wengine. Ndio kwa wale ambao mlifuatilia hotuba yangu bungeni wakati najiuzuru ubunge mwezi Machi mwaka 2015, hotuba ile nikaiita A Grain of Wheat, mbegu ya ngano. Kwa hiyo tukate story short, ndugu Kamwaga, pamoja na mijadala na wenzangu wote, maana haikuwa uamuzi wangu peke yangu, sitaki kujipa hizo sifa, kwani uamuzi wa watu wengi kadhaa, sio wengi lakini kadhaa, lakini ambao ni walikuwa core, alikuwa ni marehemu Zebaregu, ingawa yeye baadaye hatukutoka naye, lakini tulikuwa naye. Alikuwa Profesa Kitila ambaye sasa hivi ni waziri, na kuwepo mama mwanaharakati nishawahi kumtaja, kwa sidhani kama nitakuwa nakosea kumtaja tena, Maria Sarungi. Wote wakasukuma wakasema tukaanze upya. Ndio mchakato wa usajili ukawa umeanza, lakini wakasubiri mpaka nitoke bungeni, kwa sababu sheria zetu mnazijua kwamba ukishajiunga na chama kingine unapoteza ubunge. Kwa hiyo akasema usitoke kwanza mpaka tu tumeweka mazingira yote, chama kimesajiliwa, kila kitu kimekwenda sawa. Kwa hiyo vijana naona hapa kina Kaila, simama wakuone bana, sidhani kwamba umekuja kuja tu. Moga ni sio yupo, sijui kina Moga yupo Moga au yuko anasajili watu na vijana wengine wengi wengi, tusitaki kuwataja wote, ila wengi wakaingia kazini kuanza usajili. Hatimaye usajili ulipopatikana, taratibu zikafanyika, na wewe ulikuwa front seat kabisa, ulikuwa unaona, ulikuwa unatushauri. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi Machi nikaaga, tarehe 19 nikaaga rasmi bungeni. Waliokuwepo bungeni kina Raya wanakumbuka. Na tarehe 20 nikajiunga rasmi na ACT Wazalendo, na leo tuko hapa.